Wa Channel 10 sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa kabisa naandika waathirika tetemeko watoa ya moyoni. RC huyu ni mkuu wa mkoa atangaza kila familia kupata mabati, saruji, fedha taslimu. Asema nyumba zilizoathirika ni 5,000, majeruhi 51, nyumba zilizoathirika ni 5,000, majeruhi 51 wabaki hospitali. Lakini kuna habari picha hii, habari picha hii kwa kweli ina kama ilivyo taaluma, ina majibu, ina maswali, ina majibu 1000. Picha hii hapa anaonekana Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa na balozi Dr. Ramadhani Dau baada ya kumwapisha Ikulu jijini Dar es Salaam jana kuwa balozi wa Tanzania nchini Malaysia. Na Dau aapishwa balozi Malaysia. Hii habari nimeipenda sana, itakuwa imehitimisha zile Dr. Dau sijui nini sijui haya, ameapishwa sasa, amekuwa balozi wa Tanzania nchini Malaysia. Haya, hakuna mdororo wa uchumi, hiyo ni kauli yake Ndulu. Huyu ni profesa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Mfumuko wa bei washuka hadi asilimia 4.9, asisitiza kuwa deni la taifa linastahimilika. Rai, nguvu ya hoja linaandika kuhusu tetemeko la ardhi, mengine yatabiriwa. Haya, CUF yaingizwa mtegoni, afya ya Hillary Clinton yazua taharuki. Jumapili iliyopita mgombea huyo katika uchaguzi wa Novemba 8 mwaka huu aliishiwa nguvu kabla katika hafla moja jijini New York ya kuadhimisha miaka 15 ya ulipuaji majengo nchini humo. Fikra ya kinifu Mtanzania lenyewe linaandika gavana afichua siri upotevu wa fedha mitaani, asema wapiga dili wataisoma namba, achambua maeneo 8 ukuzaji uchumi, na mojawapo ya maeneo hapa ni habari picha, lakini moja yani ukiangalia habari picha zinajieleza. Kushoko kuna bandari hapa, kuna masuala ya gesi asilia, lakini kuna masuala ya utalii, lakini hapa kuna reli, ni njia mojawapo ya upitishaji wa mizigo badala ya kutegemea barabara ambazo zinaharibika kila uchao. Haya, Kenyatta amtumia Lowassa kuwapasha wa Tanzania. Lakini habari nyingine inasema Dr. Dau sasa balozi Malaysia. Majira, gazeti huru la kila siku, lenye linaandika deni la taifa lazidi kupaa. Gavana Ndulu ataja sababu za ongezeko hilo, asema bado ni stahamilivu. Viashiria vyaonesha neema ya kukua kwa uchumi, adai hakuna mdororo. Gavana wa Benki Kuu Tanzania pichani hapo Profesa Benno Ndulu akifafanua kuhusu hali ya kukua kwa uchumi na kukanusha taarifa za kuwepo kwa mdororo wa uchumi jijini Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Kulia ni mkurugenzi wa usimamizi wa mabenki Kennedy Nyoni. Haya, Watanzania wanazidi kutaabika kwa umaskini, hiyo ni kauli ya Repoa. Zanzibar Leo, uchumi uko imara, ni kauli yake Profesa Ndulu kwa mujibu wa gazeti ya Zanzibar Leo. Ashangaa kuwepo mdororo wa uchumi. Haya, mkesha Idi waleta watoto hapa 36. Balozi Saif atuma salamu za pole kwa waathirika wa tetemeko. Dau aapishwa kwa balozi Malaysia. Jambo Leo, JPM abana sekta zilizong'ara kwa JK. Gavana asema serikali imeua Mission Town. Haya, fedha zimehama mikono haramu kwenda mikono halali. Haya, kikongwe adaiwa kuwa ajuza kwa uwivu. Huyo ni kikongwe Dickson Silungwe, ana umri wa miaka 75, ni mkazi wa kijiji cha Chupu Chupu, kata ya Kapole, wilayani Momba. Ameshikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mkewe. Jamani, wivu huo, miaka 75, usifanye masiara bwana. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wakurugenzi 13 wakaacha uteuzi wa JPM, ndivyo linavyoandika Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lakini linaendelea hapa habari nyingine, mdororo wa uchumi, JPM aenda kulia Ndulo. Ndulo huyu sijui ndio yule wa Benki Kuu, sijui Ndulo mwingine, lakini wameandika Ndulo kushoto, ndivyo lilivyoandika gazeti hili la Mtanzania. Haya, bilioni 96 zahitajika Kagera, serikali haijapeleka vyakula, mahema, waathirika waishi kwa tabu usiku na baridi. Uhuru linaandika Benki Kuu ya Tanzania Wapigaji fedha za dili imekula kwao. Kuna nukuu hapa: nashangaa kusikia watu wanalalamikia uchumi umedorora. Tuache siasa na sera, tujikite katika utaalamu. Uchumi umekuwa, zilizopotea ni fedha za dili. Hiyo ni kauli yake Profesa Benno Ndulu, ni mtaalamu wa uchumi huyu, kumbuka. Haya, tetemeko la ardhi Kagera, maafa zaidi ya bainika, misaada ya miminika, waliofurahi askari kuuawa wafikishwa mahakamani. Ukurasa wa 4 wa gazeti hilo unaandika au ni watuhumiwa watano wanaodaiwa kulidhalilisha jeshi la polisi nchini kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook kwa kutuma ujumbe wa kufurahia tukio la mauaji ya askari yaliyotokea Mbagala Mbande, Dar es Salaam. Waliouawa na majambazi baada ya kuwavamia wakati wakibadilishana lindo wamefikishwa mahakamani. Washtakiwa hao ni Dennis Temu, Shakira Makame, Suleimani Nasoro, Juma Mtatu, Dennis Mtengwa. Walifikishwa jana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kupandishwa kizimbani mbele ya mahakimu watano tofauti. Haya. Daily News yenyewe linaandika ni kuhusiana na yale yale masuala ya Benki Kuu ya Tanzania na ufafanuzi kuhusiana na kutokuwepo kwa mdororo wa uchumi, mtiririko wa fedha, kutokuwepo fedha haramu kwenda katika fedha katika mikono halali. Lakini linaandika kichwa, Benki Kuu ya Tanzania imesema kwa kuna fedha za kutosha katika mzunguko na kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kuwa upo mpunga wa kutosha kutekeleza miradi ya maendeleo kwa maslahi mapana ya taifa. Afe. Haya, pichani Rais John Magufuli akimwapisha Dr. Ramadhani Dau kuwa balozi wa Tanzania nchini Malaysia jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Habari nyingine inasema uchumi wa taifa uko njiani kufikia asilimia 7.2 ambalo ni lengo na hii inafuatia kukua kwa sekta muhimu za uchumi kulinganisha na asilimia 7 ya mwaka 2015. Ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Haya, waziri mkuu azielekeza serikali za mitaa kuharakisha zoezi la kuipa majina barabara na mitaa katika maeneo yao. Huo ni utekelezaji wa mpango wa taifa wa kuwa na anwani za makazi na mfumo wa post code. Michezo. Serengeti tayari kuivaa Congo Brazzaville ni katika mchezo wa kwanza wa vita ya kuwania kucheza fainali za vijana chini ya umri wa miaka 17 Afrika inayotarajiwa kupigwa nchini Madagascar. Mchezo huo utapigwa Jumapili jijini Dar es Salaam. Bandari Tanga yazidi kutawala michuano ya wazi ya mchezo wa kikapu ya Kilimanjaro inayoendelea huko jijini Arusha. Uhuru linaandika hofu ya tanda Yanga. Aya, Giroud apinga red card, Joe Hart anogewa Italy. Aya, pichani mshambuliaji wa timu ya Arsenal Alexis Sanchez akipongezwa na wachezaji wenzake baada ya kufunga bao la kusawazisha katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Paris Saint-Germain uliochezwa juzi usiku mjini Paris. Timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1. Wadau kujadili anguko la michezo. Hii ni Tanzania Daima, Simba versus Azam Football Club, utata mtupu, Jonas Mkude aibipu Simba. Jambo Leo, kwa Azam nimemaliza kazi, ni kauli ya Omog. Aya, Basa Bayern Munich zafanya mauaji Ulaya, Julio aipania Yanga Jumamosi. Aya, Zanzibar Leo, Zanzibar Queens uwanjani tena leo. Timu hiyo timu ya taifa wanawake ya Zanzibar hiyo watashuka tena dimbani leo mchana kuchuana na vinara wa kundi Harambee Starlet ya Kenya ambao hawajapoteza mchezo hata mmoja. Tayari Zanzibar Queens ishapoteza mechi mbili, ya kwanza ambapo walipigwa 10-1 na Burundi kabla ya kupigwa 9-0 na wenyeji Uganda. Majira, Simba inakwambia Azam itakaa. Haya, Samatta atuma pole ni kwa waathirika wa tetemeko la ardhi. Haya, MTZ Mtanzania inakwambia Samatta wanyama waguswa kufanya waguswa maafa ya tetemeko Bukoba, watuma salamu za pole. Haya, wakudata jamaa anamwambia mwenzake acha ulevi. Jamaa anamwambia niache ulevi kwa nini? Jamaa anaendelea, siku ya mwisho utalia na kusaga meno. Jamaa anajibu nikifa kibogoyo je? Wewe acha kutoa maonyo ovyo ovyo.
Haya, Rai Sport, ukaguzi wa CAG utawaacha salama TFF, ndivyo linavyoandika gazeti la Rai kwa mtindo wa swali, linauliza je, ukaguzi wa CAG utawaacha salama TFF? Aya. Azam versus Simba ni vita ya kikanuni na utafutaji mapato. Ni vita ya kikanuni ama utafutaji mapato? Azam versus Simba. Habari Leo linaandika tetemeko Bukoba la mliza Samatta. Haya, Simba Azam pressure juu, Yanga yazifuata Mwadui stand. Sport Starehe linaandika Mavugo, si mnabisha, mtakubali tu. Haya, Samatta amwaga chozi, Simba Azam tunakulaga. Simba inasema Azam tunakulaga. Simba inaga ushemegi hapo, inakulaga tu, inakulaga Azam. Sasa sijui ice cream, si inakulaga unga, si nini, ndio mambo ni haya. Sport Starehe linaandika kuna kitu. Haya, picha inaonekana hapa, mnamfahamu Ibrahimovic huyo wa timu ya Manchester United. Naam, Jamali Akilimali pale kwa kidogo hajaweka mambo sawa, ni huyo, kuna kitu hapo kama mnavyoona Ibrahimovic huyo. Haya, Giroud alalamika. Haya, burudani. Burudani linaandika Master Simba kulamba milioni 15. Haya, kocha Pluijm amchokonoa Jose Omog. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Ospina amkuna Venga, Lionel Messi bonge la kifaa. Haya, Bingwa linaandika kwa nini Jangwani wanamhofia Ajib? Haya, Yanga Sports Club wakabidhi timu kwa vigogo, Simba kutumia pesa kupata ubingwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo, hapa pesa tu. Sanchez ataka kuongezewa mshahara bak Arsenal. Aya, Rashford kuanza, Mkhitaryan nje. Mwagito ana nini? Mwagito sikia. Hata mpira haujaanza unanipatia kadi kwa kosa gani? Mchezaji anamuuliza mwamuzi. Mwamuzi anamjibu, ha, hii sijaitumia siku nyingi, nikaona bora tu nikuonyeshe kabla haija expire. Makubwa, mapana, tena mabigi, ndio unaweza ukasema. Mtazamaji wa Channel 10, hapa ndio tunahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa